Lakini kwanza ni taarifa ya habari za dunia ukiwa nami Sarafina Robi. Taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinasema kuwa watu kadhaa wameuawa akiwemo mfanyakazi wa shirika la misaada katika msururu wa mashambulizi ya anga yaliyofanyika usiku wa kuamkia leo katika mji wa mashariki wa Goma. Walioshuhudia wanasema jengo la makazi la Umoja wa Ulaya na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa lililengwa katika shambulio la ndege zisizo na rubani leo hii siku ya Jumatano asubuhi. Waasi wanaoungwa mkono na Rwanda ambao waliuteka mji huo mwaka jana wamelaumu vikosi vya serikali kwa kulenga maeneo yenye wakazi wengi, wakisema kuwa ni ongezeko kubwa na ukiukaji wa usitishaji mapigano unaotambuliwa chini ya juhudi za amani za kikanda. Kuna ripoti kwamba kiongozi mkuu mpya wa Iran Mojtaba Khamenei huenda alijeruhiwa katika mashambulizi ya Marekani na Israel yaliyomuua babake, mamake, mkewe na mwanawe. Zaidi na Elizabeth Kazibure.
Afisa mmoja wa Iran ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba Mojtaba Khamenei alijeruhiwa kidogo, lakini alikuwa akiendelea na kazi. Shirika la habari la kitaifa limemtaja kama shujaa aliyejeruhiwa. Hajajitokeza hadharani au kutoa ujumbe wowote wa moja kwa moja tangu kuteuliwa kwake kama kiongozi mkuu wa Iran wiki iliyopita.
Nchi kadhaa wanachama wa G7 zimetangaza kuwa zitatoa baadhi ya akiba zao za kimkakati za mafuta katika hatua ya kuwezesha masoko ya nishati duniani huku vita dhidi ya Iran vikiendelea. Japan, Austria na Ujerumani zimesema zitaingia kwenye hifadhi zao za kitaifa. Pia kuna ripoti kwamba wakala wa nishati wa kimataifa unawataka wanachama wake 32 kuachilia hadi mapipa milioni 400 ya mafuta. Hili likithibitishwa, itakuwa uingiliaji mkubwa zaidi wa IEA kuwahi kutokea katika soko la mafuta. Mafuriko makubwa kusini mwa Ethiopia yamesababisha vifo vya takriban watu 30. Serikali ya eneo la Gomo ilisema mvua kubwa imesababisha maporomoko ya ardhi na mafuriko makubwa zaidi. Na Hamida Abubakar.
Eneo la nyanda za juu huathirika zaidi. Maafisa wamewataka wakazi katika maeneo hatarishi kuchukua tahadhari. Mvua kubwa imesababisha mafuriko kote Afrika Mashariki katika siku za hivi karibuni. Makumi ya watu wamefariki katika nchi jirani ya Kenya. Watabiri wa hali ya hewa wanasema dhoruba zinazidi kuwa kali katika eneo hilo kutokana na ongezeko la joto duniani.
Na mkuu wa haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa anatoa wito wa kusitishwa kwa mapigano nchini Sudan Kusini, akionya kuhusu ukiukaji mkubwa katika mzozo unaoendelea ambao umeua zaidi ya raia 160 katika wiki za hivi karibuni. Volker Turk anasema ameshtushwa na kile anachoelezea kama mauaji ya kutisha na wimbi jipya la watu kuyahama makazi. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari imesomwa kwako na Sarafina Robi. Haya ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka msikilizaji, matangazo haya yanakujia kwako kupitia FM na redio ya shirika mbalimbali. Kama uko nchini Tanzania, basi unaweza kutupokea kupitia Radio Free Africa, Radio 1, CGFM, Classic FM, Radio Kwizera, Abud FM, Loliondo FM, lakini kule Zanzibar ni Zenji FM. Kama uko nchini Kenya, tusikilize kupitia Mmust FM, Mwanedu FM, County FM, Nyota FM, Pamoja FM ama Gulf Radio. Lakini kama uko nchini Uganda, basi unaweza kuyapata kupitia Radio Kitara, Radio Lira, Radio Paidha, Voice of Karamoja, Voice of Muhabura ama Voice of Busoga. Na wale walioko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, basi mnaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano Beni ama Lizadeel Radio. Lakini matangazo haya vilevile yako kwenye tovuti yetu ambayo ni BBC News Swahili na ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili. Karibu leo hii uko nami Phyllis Mwatee, mwenzangu ni Skola Kisanga. Karibu Skola.
Naam, asante. Tumkaribishe msikilizaji wakati tunajua wengi wanaofungulia funga yao, swaumu imekwenda vizuri, basi tukujuze wakati unapata futari yako duniani kunani. Na tunaanza na taarifa hii ambapo mashambulizi ya anga ya usiku kucha yameua watu kadhaa huko Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jiji ambalo linadhibitiwa na kundi la waasi wa M23. Mashahidi wanasema kwamba jengo la makazi linalohifadhi wafanyakazi wa shirika la Umoja wa Ulaya na Umoja wa Mataifa lilishambuliwa kwa ndege isiyokuwa na rubani asubuhi ya Jumatano. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa ni jijini Goma ambapo mashambulio ya anga yaliyotokea usiku wa Jumanne hadi Jumatano yaliwaua watu kadhaa katika mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tangu kuchukua silaha tena mwaka wa 2021, M23 imeteka maeneo mengi ya eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yenye utajiri wa madini na kuibua wimbi jipya la ghasia katika eneo ambalo limekumbwa na mapigano kwa muda mrefu. Licha ya Rwanda na DRC kutia saini mkataba wa amani kutokana na kuhimizwa na Rais wa Marekani Donald Trump mapema mwezi Desemba, katika jaribio la hivi punde la kumaliza mzozo huo, mapigano yameendelea mbele. Huko jeshi la Kongo ambalo liko umbali wa kilomita 100 kadhaa kutoka mji wa Goma, mara kwa mara limeshutumiwa na M23 kuzindua mashambulizi ya masafa marefu ya ndege zisizo na rubani kwenye maeneo ya M23, jambo ambalo jeshi hili limekuwa likikanusha huko likishutumu pia M23 vilevile kutumia drone zinazolipuka mbele. Kwa mujibu wa mashahidi, sauti za mlipuko ya mabomu na ndege zisizo na rubani zilisikika katika vitongoji kadhaa vya makazi vya mji wa Goma, mji mkuu wa mkoa karibu na mpaka wa Rwanda, kama mkazi huyo anavyoshuhudia hapa.
Ilikuwa majira asubuhi mapema, tulisikia milio ya kama bomu hivyo kaanja kuripuka, na tulikuwa usingizini kabisa, tukawa tumeamka tunasema nini kinaendelea, na haikuwa moja tu. Kisha muda mfupi tukasikia tena ingine bomu ikawa imeripuka. Na kwa hiyo sisi kama raia wa mji wa Goma, unajua tumekuwa tukiishi na kushinda na hofu, inatushtua sana, inatushtua kuona kwamba tulikuwa tumepumua na sasa hivi sasa tunaanza kuona vitu vinaonekana kuwa shida, na watu wanaanza tena kukumbuka kwamba labda kutakuwa matatizo.
Vyanzo vya misaada ya kibinadamu viliripoti idadi ya majengo kadhaa yaliyolengwa na watu kadhaa kuuawa kufikia Jumatano asubuhi. Mojawapo ya nyumba zilizogongwa iliharibiwa vibaya, kuungua kiasi na paa yake kuharibiwa. Baadhi ya raia waishio kando kando ya eneo la tukio waliongeza kuwa walisikia sauti ya ndege isiyo na rubani ikifuatiwa na mlipuko mkubwa uliotoboa shimo kwenye paa la jengo lililoshambuliwa. Wazima moto, wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa na maafisa kutoka M23 walikuwepo kwenye eneo la tukio Jumatano asubuhi. Mapema hii leo, wakati Kinshasa ikisubiriwa kutoa tamko lake dhidi ya tukio hili, M23 ilitangaza kuwa miongoni mwa waliouliwa ni pamoja na Karine Buisset anayeheshimiwa mfanyakazi wa UNICEF na raia wa Ufaransa. Kwa hayo raia jijini Goma wameelezea wasiwasi wao hapa, mmoja wao.
Hii hali inatusumbua mafikiri, inatuletea wasiwasi kusema kama wakati wale wanaokuwa na ulinzi kubwa wanapata shida kama na hii, sisi population tutakuwa na tutakuwaje? Ndio tungilomba wale wakubwa watutafutie mapatano itupermettre tutoke mwa hii shida tuko nayo, tuishi kwa amani na kwa usalama pamoja.
Huko watetezi wa haki za binadamu wamelaani mauaji na mashambulizi yanayoendelea mara kwa mara mashariki mwa Kongo. Dufina Tabu ni mtetezi wa haki za binadamu jijini Goma.
Inatupatia huzuni sana, watu hawezi kufa kufa tu hivi kufa kwa sababu weko Goma. Haiko kila mtu njo mtu mwanamemba wa AFC M23. Kuna watu waokimbia wanaikala mumukini kisha mnakuya kuwaua, ni vibaya sana, hiyo sio vita nzuri.
Itakumbuka kwamba kwa miongo mitatu eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lenye utajiri mkubwa wa madini limekuwa likikabiliwa na mapigano kati ya makundi yenye silaha, huko majeshi ya kigeni yakiingia mara kwa mara. Chube Ngorombi, Dira ya Dunia, BBC, Goma.
Tunasalia bado huko Goma ambapo hali ya wasiwasi imetanda mjini Goma na viunga vyake kufuatia shambulio la droni linalodaiwa kutekelezwa na jeshi la FARDC karibu na makazi ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Joseph Kabila. Awali mwandishi wa BBC Robert Kiptoo amezungumza na Akram Tumsifu ambaye anaishi karibu sana na eneo hilo lililoshambuliwa mjini Goma.
Viongozi wa hapa waishazungumza, ilikuwa kama saa 10 za usiku hivi. Mimi naishi Hindi, tulisikia milipuko, sasa tukujua kama ni nini. Drone za serikali ya Kinshasa zilishambulia mahali hapo. Ni lupango ambayo inapatikana karibu karibu na ziwa la Kivu, pembeni ya mahali ambapo kunaitwa kwa Mama Olive, Olive mke wa rais mstaafu Joseph Kabila. Ni kando kando ya hapo ndipo walishambuliwa, na hata saa hizi tunasikia kumekufa watu wa tatu. Kati yao kuna mama mmoja anatumika kwenye UNICEF, ni Mfaransa, amefariki katika shambulizi hili.
Na kwa familia ya rais mstaafu, je, kuna mtu yeyote amejeruhiwa ama kulikuwa na madhara yoyote kwa jengo lao?
Hata hivi kwa familia ya rais mstaafu hakuna ambaye amejeruhiwa na nyumba ambayo ni yake haikuguswa. Mahali hapo ni pembeni. Hata rafiki wa rais wa sasa Tshisekedi, siku za mbele wakati alipokuwa akifika hapa alikuwa akilala katika lupango hiyo ambayo ilishambuliwa na drone hizo. Kuna nyumba kabisa iliyo karibu karibu sana na lupango, katika lupango mna nyumba tatu. Yeye alikuwa akikaa ya chini ambayo inapatikana karibu na ziwa, karibu na maji.
Naam, kumekuwa na ripoti kwamba rais mstaafu alikuwa amefika eneo hilo jana na kwamba huenda pengine shambulio hilo lilikuwa limelenga makazi yake. Je, taarifa kama hizi mmeweza kuthibitisha?
Wapasha habari wengi wa hapa ambao wanasema ya kwamba ni yeye ndiye walikuwa wakivizia. Sisi wenyewe wanatuonyesha ya kwamba mzozo, vita haziyaisha. Tunasikia wanasema huku na huku CCLF, CCLF, lakini kwenye kuhali ambayo tunaishi tunajua kwamba vita inaendelea. Mambo kama hayo ni kutuonyesha kwamba tungali tu ndani ya vita. Hatujue sasa kama siku za kufuata nini ndio itakuwa.
Na hadi sasa uongozi wa M23 pamoja na AFC, je, wamesema lolote kuhusiana na kujibu mashambulio haya ya droni?
Wameongea nataka sema kama namna wanasema Kifaransa, wanakondane mataki hayo, wanaita jumuiya ya kimataifa kuona ya kwamba wao wameshaitika CCLF, lakini wanaendelea kushambuliwa. Mambo kama hayo ambayo wanaongea siku zote shambulizi linapotokea.
Hili ni shambulio la pili kubwa katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Kumbuka kwamba shambulio la mwezi uliopita lilisababisha kifo cha msemaji wa M23 Willy Ngoma, alafu kuna hili shambulio pia la drone limetokea Goma. Je, hii inaashiria FARDC sasa wameimarisha juhudi zao za kukomboa Goma na miji ya Bukavu na mingine?
Boss, sijui kama wanaweza komboa Goma na madroni tu. Nawaza ni namna yao ya kutia woga kati ya viongozi wa AFC M23, si kutaka kugomboa kokote, maana droni zenyewe hazigomboi mji. Wanafanya tu kama vile Israel inavyofanya, kutuma ndege, kutuma madroni kuua maadui zao wala kuwaogopesha. Mambo ambayo yamepita leo ni raia ndio wamekufa, hakuna hata kiongozi mmoja wa AFC ambaye amekufa, hakuna askari wao ambaye amekufa, ni raia ndio wamekufa. Sisi ambayo tunataka ni amani, amani tu. Walianza mazungumzo zao huko, wamalize mazungumzo. Sisi tunataka ni amani.
Mkazi huyo wa Goma, mashariki mwa DR Congo. Lakini wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umelaani kuongezeka kwa mapigano nchini DRC. Naibu mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na kaimu mkurugenzi mkuu wa kikosi cha kutunza amani nchini humo Bruno Lemarquis anasema kwamba ongezeko la mashambulizi ya ndege isiyokuwa na rubani katika eneo hilo. Lemarquis amelaani shambulio lililofanywa jana usiku na kusababisha kifo cha mfanyakazi wake mmoja. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pia ametuma risala za rambirambi ama salamu za rambirambi kufuatia kuuawa kwa raia wake katika shambulio hilo mjini Goma. Kwenye mtandao wake wa kijamii wa X, Rais Macron ametoa wito kwa pande zote katika mzozo huo wa Kongo kuweza kuheshimu sheria za kimataifa.